Mungu unayenisikiliza na unayenitazama, nikusalimie tena kupitia jina zuri la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Najua umekuwa na mchana mwema na kazi zako, na sasa ni usiku, unataka kwenda kupumzika. Nataka nikuletee neno la baraka kwenye moyo wako. Hebu niombe. Baba Mungu, nakushukuru sana wewe ambaye umetutunza mchana wote, umetuwezesha kufanya shughuli zetu, na wakati huu ni wakati wa utulivu tunapotaka kwenda kupumzika. Hili ni neno la muhimu sana litakalompa kuwaza na kutafakari na kulala vema huyu msikilizaji wangu. Naomba uliweke ndani ya moyo wake lisiondoke kabisa. Umbariki katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ni usiku mwingine tena Mungu ameweka neno kubwa sana ndani ya moyo wangu ili nikuambie. Na kichwa cha ujumbe huu wa usiku ni uwe na shauku ya kuona mabadiliko. Uwe na shauku ya kuona mabadiliko. Katika kitabu cha Waamuzi ile sura ya 6 mstari wa 11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Gideon, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Pointi inayofuata, yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mikono ya Midiani. Je, sio mimi ninayekutuma? Gideon akamwambia, ee Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Haya yalikuwa ni maneno ya ajabu na ya pekee sana, au zilikuwa ni hoja, ni mahojiano kati ya mtumishi wa Mungu Gideon na malaika wa Bwana. Malaika wa Bwana aliona ndani ya moyo wa Gideon, ndani ya moyo wa Gideon ana hamu, ana shauku, unaona, ana nia, Affection yake, wazungu wanasema, ndani kabisa, nia yake kabisa. Mtumishi wa Mungu Gideon ana shauku, ana shauku ya kuyaona matendo makubwa. Baba zake wamemhadithia kweli, wamemweleza mkono wa Mungu wenye nguvu ulivyowavusha kutoka Misri, bahari ya Shamu, mpaka kufika pale walipo. Sasa anapoona Wamidiani wameinuka, anapoona Wamidiani wamekuja juu yao, tamaa ya moyoni ya Gideon, anatamani kuyaona yale matendo makuu. Yako wapi?
Anatamani kuona yule Mungu aliyewafanya Wamisri wote wakafa katika bahari ya Shamu yuko wapi? Anatamani kuziona zile kazi. Yaani anatamani ndani ya moyo wake. Unajua hata Waswahili wanasema penye nia panakuwa na njia. Huo ni msemo wa Waswahili ambao wewe unayenisikiliza unaufahamu, wakiwa na maana ya kwamba hata kama kuna msitu mkubwa, hata kama kuna mto mkubwa sana, au kuna mlima mrefu, au kuna mabonde mengi, kama shauku au nia ya serikali ni kupitisha pale barabara, barabara itapita tu. Mimi nimeona nilipokuwa kule Korea jinsi ambavyo barabara zimepita ndani ya maji. Ni ajabu sana. Kuta zimejengwa ndani ya maji. Nia ilipokuwepo tu basi. Basi kwenye mlima mmoja tulipita mlima mrefu, barabara imechorongwa, imetoboa mlima, yani ni mlima lakini barabara imepita ndani ya mlima, mlima umechorongwa, ni parefu kama kilomita mpaka 4, ni mlima. Ndani kumewekwa taa, na ukishapita mle ili uweze kuona kumejaa mataa. Nia ilipokuwepo ya kupitisha barabara pale, mlima haukuweza kuzuia. Barabara imechongwa na imepita. Kwa nini? Kama shauku ya serikali ni kufanya jambo fulani, lazima jambo lile litekelezwe. Eneo la shauku ni eneo kubwa sana. Na wewe unayenisikiliza na kunitazama, ndani ya moyo wako kukiwa na shauku fulani, nia fulani, itapiga kelele sana. Hutatulia, utatamani kuona jambo fulani linakutokea. Unajua, hata ukiwa na shauku ya kujenga nyumba, nyumba nzuri lazima ianzie kwenye shauku ya moyo wako. Biashara nzuri lazima ianzie kwenye shauku ya mtu. Ushindi wa aina yoyote ile lazima uanzie kwenye shauku ya moyoni, ndani ya moyo wa mtu. Mungu huwa halazimishi mtu ambaye hana shauku kumfanyia jambo fulani. Kwa Gideon alitamani katika maisha yake, ndani ya moyo wake alitamani kuyaona matendo makuu aliyohadithiwa. Alitamani kuyaona mabadiliko yasiyo ya kawaida katika maisha yake. Hii ni siri ambayo imebadilisha historia ya maisha yangu na moyo wangu kabisa kabisa. Na hili ni jambo la pekee sana, huwa naiita ndio siri kubwa itakayomfanya mtu Yesu amtokee na aweze kutenda mambo yasiyo ya kawaida. Ile shauku, ile nia yake ya moyoni. Anatamani nini? Anatamani kuona nini? Anatamani kitu gani katika moyo wake kinachomnyima raha, ili mradi kinampa Mungu utukufu. Kitamani matamanio ya mwilini ambayo Mungu atukuzwe, hayo huo ni upuuzi. Lakini kuwa na tamaa, kuwa na shauku naam ya mabadiliko, aidha ni kiroho chako au ni kimwili, Mungu atakuangalia na Mungu atafanya jambo kubwa sana. Kwa hiyo Gideon alikuwa na shauku hii ndani ya moyo wake. Sasa Bwana akamtokea. Bwana alisema naye mambo mengi, na yeye Gideon akamwambia Mungu jambo kubwa sana. Katika ile sura ya saba, Ule mstari wa 19, sura ya 7 ule mstari wa 19. Basi Gideoni na wale wana watu 100 waliokuwa pamoja naye wakafika mwisho wa kambi, mwanzo wa zamu ya kati, wakati walipokuwa wamebadili wenye zamu. Wakazipiga hizo tarumbeta, wakaivunja vipande vipande ile mitungi iliyokuwa mikononi mwao. Vile vikosi vitatu wakapiga tarumbeta, wakaivunja mitungi, wakaishika mienge kwa mikono yao ya kushoto na zile tarumbeta katika mikono yao ya kuume ili kuzipiga. Wakapiga kelele, upanga wa Bwana na wa Gideoni. Wakasimama kila mtu mahala pake kuizunguka kambi pande zote. Jeshi lote wakakimbia, nao wakapiga kelele wakawakimbiza. Wakazipiga zile tarumbeta 300, naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe na juu ya jeshi lake. Jeshi likakimbia mpaka Bethshita kuendelea Sisera hata mpaka wa Abel Mehola karibu na Tabathi. Wanaume wa Israeli walikuwa wamekusanyika kutoka Naftali na kutoka Asheri na kutoka Manase yote, wakawafuata Midiani. Kisha Gideoni akapeleka wajumbe katika nchi yote ya vilima vilima ya Efraimu, akasema, haya, teremkeni juu ya Midiani na kuyashika hayo maji mbele yao mpaka Bethbara, maana huo mto wa Jordan. Basi watu waume wote wa Efraimu walikutana pamoja, wakayashika maji mpaka Bethbara, maana huo mto wa Yordan. Wakashika hao wakuu wawili wa Midiani, Orebu na Zeebu. Wakamuua huyo Orebu pale penye jabali la Orebu, na huyo Zeebu wakamuua hapo penye shinikizo la divai la Zeebu katika kisha wakawaandamia wa Midiani vichwa vya Orebu na Zeebu wakamletea Gideoni huko ng'ambo ya pili ya Jordan. Sura ya 8. Baada ya hapo, mstari wa 22, ndipo watu wa Israeli wakamwambia Gideoni, tawala wewe juu yetu, wewe na mwanao na mjukuu wako pia, kwa maana au kwa kuwa wewe umetuokoa na mikono ya Midiani. Gideoni akawaambia, mimi sitatawala juu yenu, wala mwanangu hatatawala juu yenu, yeye Bwana atatawala juu yenu. Haya ni mambo ya ajabu sana ambayo yanashangaza na yanatisha. Ile shauku aliyokuwa nayo Gideoni ndani ya moyo wake, Gideoni akayaona mabadiliko yasiyo ya ajabu, yasiyo ya kawaida. Ushindi wa Gideoni hakutumia bunduki. Ushindi wa Gideoni hakutumia upanga. Ushindi wa Gideoni dhidi ya maadui hakutumia risasi. Yeye alikuwa na mienge na alikuwa na mitungi na kelele. Lakini nini Mungu aliangalia? Mungu aliangalia shauku aliyokuwa nayo Gideoni dhidi ya maadui wa Mungu. Shauku ni kitu kikubwa sana. Shauku ni kitu kikubwa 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 kisicho cha kawaida. Unajua, ukiwa na shauku, unaona, ukawa na nia ndani ya moyo wako na shauku ya jambo fulani, hivi ninavyokuambia unayenisikiliza na kunitazama, ndani ya moyo wako ukawa na shauku kubwa, unataka kumuona Yesu afanye jambo fulani, unataka kumuona Yesu akufanyie jambo fulani. Shauku ile ambayo si ya kuigiza, lakini inatokea ndani ya moyo wako kabisa. Mungu yeye kwa sababu huwa anaona moyo, Yaani Mungu sifa yake kubwa ni kutazama moyo. Mungu atashuka mara moja. Kuyathibitisha haya, ngoja nikusomee kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka ile sura ya 19. Ile shauku ya mtumishi wa Mungu Zakayo. Sura ya 19 inasema hivi: naye Yesu alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Sikiliza mstari wa 3. Huyu alikuwa akitafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia, unaona, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona Yesu, kwa kuwa atakuja kuipitia njia ile. Sikiliza. Zakayo shauku yake ya moyoni kabisa, anataka amuone Yesu ni mtu wa namna gani. Hapa kuna historia kidogo. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, mkuu wa watoza ushuru. Alikuwa ni mtu mfupi sana, lakini aliyekuwa mnene wa kilo zaidi ya 100. Na kupitia unene ule uliozidi kiasi, Zakayo alikuwa mgonjwa sana. Kama unavyoona watu wanene sana leo walivyo na magonjwa. Kwa hiyo alikuwa na pressure, alikuwa na sukari, alikuwa na hema ovyo, alikuwa na masharti mengi, usile hiki, usile hiki, usile hiki, usile hiki. Unaona, ametibiwa na kila aina ya daktari kwa sababu ya uwezo aliyokuwa nao na fedha alizokuwa nazo, lakini alijaa matatizo. Na ndani ya ofisi yake kulikuwa na mfanyakazi mmoja mgonjwa mlemavu, ambaye aliposikia habari za Yesu akaenda kwenye mikutano ya Yesu akaponywa huko. Sasa alipoponywa, alipokuja kwenda ofisini, bosi wake yani Zakayo anamuuliza, imetokea wapi? Imetokeaje? Umetibiwa na nani? Yeye akamwambia, nilienda tu kwenye mikutano ya Bwana Yesu, basi nikajikuta tu nguvu imeingia ndani yangu alipoomba na mimi nikaponywa. Kwa ile ikaumba hamu, ikaumba shauku ndani ya moyo wa Zakayo wa kutaka kumuona huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Manake madaktari walikuwa wameshindwa kumponya yule mfanyakazi kiwete. Sasa ameenda kwenye mikutano ya Yesu, anarudi yuko mbele za Zakayo, anatembea vizuri, na yeye ndiye aliyemshuhudia huyo Zakayo kwamba ukienda kwa Yesu matatizo yako haya yataondoka. Kwa hiyo Zakayo kwanza alianza kufanya kama appointment hivi ili akutane na Yesu mahala pa faragha kwa heshima yake. Ilishindikana, maana Yesu alikuwa hatafuti kwa namna hiyo. Yesu anataka ujitokeza hadharani. Sasa kwa sababu Zakayo shauku ya moyo wake imekuwa kubwa, Biblia inasema ule mstari wa 3 nimesoma hapa, unasema yeye alikuwa anatafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani. Ikashindikana kwa sababu Yesu alikuwa anatembea na umati mkubwa wa watu na Zakayo ni mtu mfupi sana. Sasa angalia mstari wa 4, akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumuona Yesu, kwa kuwa alisikia Yesu atakuja kuipitia njia ile. Ngoja nikwambie, Zakayo hakwenda kupanda huu mti mchana watu wanamuona. Zakayo alipanda huu mti kwa heshima yake alfajiri na mapema. Wengine vitabu vingine vinasema alipanda mti saa 11. Wengine wanasema aliwahi zaidi kwenye saa 10. Maana watu wangemuona anapanda mti mchana wangemuita mchawi na mshirikina. Wasingemuelewa. Wangeona kumbe utajiri wake na unyonyaji wake ni kwa sababu ni mshirikina. Kwa hiyo kutunza heshima yake, Alienda kupanda ule mti alfajiri sana, akae tu pale ili mradi macho yake tu yamuone Yesu ni wa namna gani. Shauku ya Zakayo ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni kubwa. Kwa hiyo alipochukua hatua za kwenda kupanda ule mkuyu, Yesu anaiona shauku ya moyo wa mtu hata tangia nyumbani kwake. Hata hapo unaponisikiliza ujumbe huu, kama una shauku ya kumuona Yesu ni wa namna gani katika maisha yako, yeye anaiona ile shauku, anaiona ile nia. Kama una shauku kubwa sana ndani ya moyo wako kwamba unataka Yesu abadilishe hali hii kwa ajili ya utukufu wake, sio ili upate majivuno na kutambia wengine, lakini kwa ajili ya utukufu wake. Nakwambia, kabla sijamaliza ujumbe huu, Bwana atakuwa ameangalia shauku yako. Mstari wa 5, na Yesu alipofika mahala pale, alitazama juu akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Zakayo akafanya haraka akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, Yesu ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemnyang'anya mtu kitu kwa hila namrudishia mara 4. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Unaona? Yaani badala ya kumuona mafichoni au kwa faragha, ile shauku ilipelekea Yesu akashinde nyumbani kwa Zakayo. Badala amuone tena kwa mbali kwenye umati, wakawa nyumbani wanaongea, wanabadilishana mawazo. Zakayo anaongea na Yesu mdomo kwa mdomo, uso kwa uso, mpaka anajieleza. Yuko tayari kugawa mali zote alizo nazo, mali kadhaa, na kama kuna mtu yeyote ambaye amemdhulumu yuko tayari kumrudishia mara 4. Yesu akasema, hapana, umeniona mimi nimekuja kusamehe wenye dhambi kama wewe. Kwa hiyo ninakusamehe na ninakuponya. Unaona, tangia hapa Zakayo akawa mwanafunzi wa Yesu na magonjwa yote yakaondoka, akawa salama. Nini kimemfanya afike hapo? Shauku ya Zakayo ilikuwa ni kubwa sana, ilikuwa ni kubwa sana. Huwa nikitafakari maisha ya Zakayo na shauku aliyokuwa nayo ya kutaka kuona mabadiliko katika afya yake. Bwana mponye kabisa, Bwana muondolee shauku ile iliyopelekea akaweka kando nafasi yake na cheo chake. Mtu mkubwa tajiri, unajua kuparamia mti na kuupanda si jambo dogo, si jambo dogo, si jambo dogo. Na hicho ndicho Mungu alichoangalia. Wewe ndugu naye nitazama na kunisikiliza, unaweza kuwa na shauku, lakini bado unataka kutunza heshima yako, bado unataka heshima. Wakati unaumwa, una tabu, una mapito fulani, lakini bado unataka heshima, unataka heshima. Tukikwambia okoka, mpe Yesu maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaona una dini yako, unajifanya umemjua huyu Mungu tangu kuzaliwa kwako, kama maandiko ya watu wengine yanavyosema. Mungu anakuacha, atakuacha na dini yako tu, atakuacha uendelee kudai heshima, atakuacha na matatizo yako. Lakini Zakayo anaweka kando heshima yake, anaweka kando kabisa kabisa utajiri wake, anaweka kando sifa alizokuwa nazo kwa shauku ya kutaka kumwona Yesu. Nasema kwa shauku ya Zakayo kutaka kumwona Yesu, Ana uwezo gani? Ni mtu wa namna gani? Mamlaka yake ikoje? Zakayo anaweka kando utajiri wake. Zakayo anaweka kando heshima zake. Zakayo anaweka kando cheo chake. Zakayo anaweka kando yale ambayo yalikuwa yanafanya watu wanamtetemekea. Anatetemeka anapokwenda mbele za Yesu. Mbele za Yesu. Na Yesu anasema hivi katika Isaya ile sura ya 66. Yesu anasema mambo ya makubwa sana. Ile Isaya 66 anasema mstari wa pili, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, anayetetemeka anaposikia neno langu. Kuna pointi tatu hapo. Unaona? Nasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Mtu ambaye mbele za Mungu Baba anajiona yeye ni mnyonge, hawezi kujilinganisha hali zake na huyu Mungu. Lakini namba mbili, anamwangalia mtu ambaye roho yake imepondeka. Imepondeka. Hana kiburi ndani. Hajioni ya kwamba yeye ana uwezo fulani. Anapondeka, anajishusha, anajidhiri, anajiona yeye mbele za Mungu si chochote wala si lolote. Lakini namba tatu ni mtu mwenye kutetemeka anaposikia neno la Mungu. Anatetemeka, anaweka kando kila kitu, anatetemeka, yuko tayari Mungu afanye lolote analotaka katika maisha yake. Yuko tayari Mungu amuumbe kwa upya ndani ya moyo wake. Yuko tayari Mungu ambadilishe fikra zake. Anatetemeka. Anasema mtu huyu alipondeka, lakini aliweka kando heshima zake. Mungu akamwangalia. Ninapokuwa na kuhubiria usiku huu wa leo, Bwana yu tayari kukutembelea hata chumbani kwako usiku huu, ili mradi aone shauku yako inaendana na roho iliyopondeka, shauku yako inaendana na hali ya kutetemekea kweli ya neno hili ninalokuhubiria usiku huu wa leo. Lakini kitu kingine, una hali ya kuweka pembeni kiburi cha dini yako, kiburi cha ibada ambazo umekuwa unafanya, Bwana hajakusaidia. Anasema nitamwangalia mtu mnyonge, hana kiburi, hana jeuri, hajiinui. Nitamwangalia mtu ambaye roho yake imepondeka. Lakini nitamwangalia mtu anayetetemeka, anayetetemeka. Yesu alipoinua macho pale juu akamwambia Zakayo, shuka. Zakayo kwa sababu amepondeka, ameweka kando heshima zake, amepondeka. Unaona? Amepondeka kabisa Zakayo. Mambo ya ajabu sana. Amepondeka. Zakayo anajiona chochote atakachosema Yesu, yeye ni mnyonge tu, anapokea amri tu. Unajua hata jeshini, ukienda jeshini na kiburi hutaliweza jeshi. Kitaka kufaulu jeshi, we jione mnyonge. Afande akisema kaa chini, usiulize maswali, unakaa chini. Kimbia, unakimbia. Wewe utafaidi sana jeshini. Lakini ukiwa mtu mwenye viswali swali, hoja hoja, jeshi hutaliweza, litakushinda. Ili uwe upande cheo madaraka mara kwa mara, wewe jenga tabia ya kupondeka jeshini, tabia ya kutetemeka. Afande anapotoa amri, wewe unaitika ndiyo bwana.
Zakayo akawa na hali hizi, na tunaona yaliyomtokea Zakayo katika maisha yake yalikuwa ni mambo yasiyo ya kawaida. Ninapokuwa nahubiri mambo haya mbele zako usiku huu wa leo, nataka Mungu akuumbie moyo wa kutetemeka. Nataka Mungu akuumbie hali ya kujiona mbele za Mungu wewe si chochote wala si lolote. Uweke kando ujuzi wako, hekima zako, maarifa yako, uwe tayari kupokea ujumbe huu ili ukusaidie. Uwe na shauku ya kuona Bwana anafanya mabadiliko katika maisha yako. Uwe na shauku ya kuona Bwana anafanya mabadiliko katika biashara yako. Hiki ndo kitu ambacho Mungu anakiangalia sana sana. Kwa hiyo tunaona shauku ya Zakayo ikamletea matunda. Zakayo, Yesu akashinda nyumbani mwake. Zakayo, naam, Yesu, unajua Yesu hakutembelea hata nyumba za wale mitume wote akashinda. Lakini kwa Zakayo aliyekuwa na shauku, tunaona jinsi ambavyo Bwana Yesu alienda na kushinda nyumbani mwake. Haya ni maneno ya baraka sana. Matokeo ya shauku ya Zakayo yananibariki sana. Na mimi nakwambia, ukiwa na shauku ya kutaka kuona mabadiliko yako ya kiroho na ya kimwili mbele za Mungu, mabadiliko hayo ili mradi lengo lake iwe ni kumpatia Mungu wetu utukufu, lazima Mungu atakuona usiku wa leo. Unaposikia ujumbe huu, ukajenga shauku ndani ya moyo wako kwa upate mabadiliko ndani yako, mabadiliko yanayolenga Mungu ainuliwe juu. Usiku wa leo unaponisikiliza, Mungu atakutokea na utayaona mabadiliko. Hebu ngoja nikwambie mtu mwingine wa ajabu na wa pekee sana. Mtu mwingine wa ajabu na wa pekee sana. Katika kitabu cha Samueli, katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza na ile sura ya kwanza, kuna ule mstari wa 9. Hii inanifurahisha sana. Ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa katika huko Shilo. Na Eli kuhani alikuwa akiketi kitini pake penye mwimu wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Mstari wa 11, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautamfikilia kichwani pake. Shauku yake, shauku ya huyu mwanamke, unajua ukisoma huwezi kuelewa vizuri. Sura ile ya pili, ukisoma ile sura ya pili, ukisoma ile sura ya pili, ule mstari wa 12 unasema hivi: basi hao wana wa Eli walikuwa watu wasiofaa kitu, hawakumjali Bwana wala haki ya makuhani iliyokuwa kwa watu. Wakati huo mtu yeyote alipotoa dhabihu wakati wowote, ndipo huja mtumishi wa kuhani, nyama ilipokuwa katika kutokota, naye akawa na uma wa meno matatu mkononi mwake, naye huutia kwa nguvu humo uchunguni au birikani au sufuriani au chomboni. Nyama yote iliyoinuliwa kwa huo uma kuhani huichukua mwenyewe. Ndivyo walivyofanya huko Shilo kwa Waisraeli wote waliokuja huko. Tena kabla ya kuteketeza mafuta, huja mtumishi wa kuhani akamwambia yule mwenye kuitoa dhabihu, mtolee kuhani nyama ya kuoka, kwa kuwa hataki kupewa nyama iliyotokoswa, bali nyama mbichi. Tena ikiwa mtu yule amwambia Hawakosi wataichoma moto hayo mafuta kwanza, kisha utwae kadiri roho yako itakavyopenda. Ndipo husema, sivyo, lakini sharti utupe sasa hivi. La, hutupi, basi nitaitwaa kwa nguvu. Mstari wa 17. Hivyo dhambi yao wale vijana ilikuwa kubwa sana machoni pa Bwana, kwa maana hao watu walidharau sadaka ya Bwana. Na huyu Hana mwaka kwa mwaka, ukisoma kuanzia ule mstari wa 4 ile sura ya kwanza, walikuwa wanakwea Yerusalemu, na inawezekana hata sadaka zao zilishaporwa, walishalazimishwa vitu fulani fulani. Kwa hiyo alikuwa anachukizwa ndani ya moyo wake, kwa nini nyumba ya Mungu inachezewa hivi? Kwa nini watu wanadharau sadaka zinazoletwa hapa? Unaona, ukisoma maandiko mengine waliendelea kufanya na zinaa na wanawake hekaluni mwa Bwana. Kwa hiyo ndani ya moyo wa Hana kukajengeka shauku Mungu ampe mtoto wa kiume, na yule mtoto wa kiume asiwe mali yake, akamtoe hekaluni ili yule mtoto achunge kanisa la Bwana katika maadili. Ile shauku ilimfanya alie, awe na uchungu sana ndani ya moyo wake. Ana shauku, ana kitu ndani ya moyo wake hakiwezi kutulizwa na jambo lingine lolote. Mungu, Mungu, Mungu hakuchelewa. Alipoiona shauku ya mwanamke akampa mtoto anayeitwa Samueli. Na ukisoma sura yote mstari wa 24 wa sura ya kwanza, alienda akamtoa sadaka huko na akamkabidhi huko. Unaona? Na ikawa ni mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu sana. Ukisoma ile sura ya pili mstari wa 24, Bwana alipoona ile shauku aliyokuwa nayo na kupata mtoto alafu ukamtoa sadaka, ni kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu, ana mtoto mmoja uzeeni anamtoa Isaka. Hicho sio kitu cha kawaida. Mungu akafanya mambo yasiyo ya kawaida. Akafanya mambo yasiyo ya kawaida. Ukisoma ile sura ya pili, ukisoma ile sura ya pili ule mstari wa 21 unasema hivi: naye Bwana akamwangalia Hana, naye akachukua mimba, akazaa watoto wa kiume watatu na wa kike wawili. Naye huyo mtoto Samueli akakua mbele za Bwana. Yaani ile shauku ni kweli amemtoa mwanawe wa pekee atumike, akabaki mikono mitupu. Bwana akamwangalia. Mstari huu ni wa ajabu sana. Ule mstari wa 21 ni mstari wa ajabu sana. Ukiusoma kwa makini nyumbani kwako utakusaidia. Utakusaidia. Anasema naye Bwana akamwangalia Hana. Sio kumwangalia kwa macho hivi. Yaani alipoiona ile shauku ikaupendeza moyo wa Bwana kabisa. Bwana akaamua kumtendea Hana matendo yasiyo ya kawaida. Hana akazaa tena watoto wa kiume watatu na watoto wa kike wawili, ukijumulisha na Samueli, Hana akazaa watoto 6. Hii ni ajabu sana. Nataka kukuambia jambo kubwa sana, ili wewe ndugu yangu unayenisikiliza, jenga shauku ndani ya moyo wako ya kutamani kuyaona mabadiliko, shauku ya kutamani kuyaona matendo makubwa ya Mungu wetu aliye hai. Hii ni siri ya ajabu sana kwa watu waliofanikiwa, kwa watu ambao wamemuona Mungu live na kwa karibu sana. Siri yao, walijenga shauku. Walijenga shauku. Unajua hata watu wasomi, ukiwa O level ukajenga shauku ya kuwa daktari, utasoma masomo ya biology, utasoma physics, utasoma kemia, Utasoma mathematics kwa bidii, maana una shauku ya kuwa fulani mbeleni. Una shauku, huwezi kutulia. Hata kama watu wanasema physics ni ngumu, wewe kwa sababu shauku yako iko, utaiona kama kitu chepesi. Hata kama watu wanasema mathematics ni ngumu, wewe kwa sababu una shauku ya kuwa mtu fulani, wewe hutaona hicho wanachokisema watu. Hata kama watu wanasema biology ni ngumu, kemia ni ngumu, watasema wao, lakini wewe kwa sababu una shauku ndani yako kuwa injinia mkubwa, hayo mambo hayatakubabaisha. Yaani penye nia pana njia. Pale ambapo moyo wako naam unatamani ufike, unatamani mabadiliko, unatamani umuone Bwana, unatamani Bwana ajifunue kwako, una kiu, shauku ya ndani kabisa, Bwana hatachelewa kujitokeza katika maisha yako. Katika Biblia hii kuna watu ambao shauku zao zilifanya Yesu awatokee kwa mapema mapema mapema. Ngoja nikusomee kitabu cha Marko. Marko ile sura ya 5. Marko ile sura ya 5. Marko sura ya 5. Kuna maneno makubwa sana huwa nayapenda. Ni Marko sura ya 10 ule mstari wa 46. Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamuita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Timayo Bartimayo, shauku yake anataka kuona, anataka kuona. Anapiga kelele katikati ya mkutano, watu wanamkemea, watu wanajaribu kumnyamazisha, kumzuia, lakini yeye anasema, Yesu mwana wa Daudi nirehemu, nataka kuona. Shauku inatoka ndani ya kilindi cha moyo wake. Unajua kuna watu wanaweza kwenda kwenye mikutano au kuna wengine wanaweza kusikiliza ujumbe huu unaosema, hawana ile shauku ya kutoka ndani, wanangojea baada ya mahubiri wapige simu. Ni sawa kupiga simu, lakini nataka nikuambie, jenga shauku ndani hapo hapo ulipo, Yesu anakuona. Huna haja ya kuhangaika na simu zangu sana, lakini ukiwa na shauku ya kutoka moyoni kabisa, Yesu aliyemuona Zakayo juu ya mkuyu akamwambia Zakayo, shuka. Yesu aliyemsikia Bartimayo na akasimama, atasimama hapo ulipo na atafanya muujiza kabla hata hujalala. Ataangalia shauku yako. Una shauku ya mabadiliko yapi? Yeye hajawahi kushindwa. Hakuna mtu yeyote katika Biblia aliyejaa shauku juu ya Mungu ambaye hakushuhudia utendaji wa Mungu katika maisha yake. Hayupo. Nimekuambia Gideon alipokuwa na shauku kubwa ya kuyaona matendo makuu ya Mungu aliyohadithiwa na baba zake, Gideon, mambo makubwa sana yalifanyika katika maisha yake. Shauku ile, affection ile, nia ya ndani. Unaona, ndani unapenda kitu gani ambacho unatamani kikutokee kabisa?
Hicho ndicho Mungu anachokiangalia. Yeye haangaliagi maneno yetu mengi, kama ilivyokuwa wakati Yesu anawaleta watoto wake mbele ya mtumishi wa Mungu Samuel. Yeye mstari wa 7 wa 5 alisema yeye anaangalia moyo wa mtu, haangalii sura ya nje, haangalii maneno yetu yako kuwa mengi sana, anaangalia shauku ya ndani, shauku ya moyoni, kiu yako ya ndani. Tunamuona Timayo Bartimayo hapa, shauku yake ya ndani. Yesu aliposimama, alipomuuliza swali, unataka nikufanyie nini? Kwa sababu ana shauku ya kitu fulani ndani ya moyo wake. Ameshachukizwa na hali ya upofu, wala kujiuliza uliza maswali, alijibu pale pale, nataka kuona. Na Yesu akamwambia imani yako, manake ndicho kitu alichokuwa nacho Zakayo, ni kilio chake. Amedhihakiwa sana kwenye eneo la kuombaomba, watu wamembeza, watu wamemuona hana maana. Shauku ya moyo wake anatamani siku nyingi, kwa siku moja nikiona na mimi nitafanya kazi zangu, nitaachana na kazi ya kuombaomba, na mimi nitajenga nyumba yangu, na mimi nitaona chakula ninachokula. Alikuwa na shauku kubwa ndani ya moyo wake. Yesu akaiona ile shauku. Ndugu yangu unayenisikiliza na unayenifuatilia kwenye televisheni ya Sibuka, nisikilize usiku wa leo, nipe moyo wako. Ninakwambia maneno yanayotoka kwenye sakafu ya moyo wangu. Maana Mungu hapendi uendelee kuishi na hiyo taabu ulionayo. Mungu hapendi uendelee kukaa na majuto ulionayo. Lakini shauku yako ni nini ili Mungu atukuzwe katika hiyo? Mungu atakufanyia kitu fulani kikubwa sana cha ajabu na cha kushangaza katika maisha yako, kama alivyomfanyia mwanamke huyu Hana. Hana akazaa, akampeleka yule mtoto kutumika na Samueli. Kweli alitumika mpaka uzee wake. Yalikuwa ni maombi ya mama yake, na maombi yale Mungu aliangalia. Samueli alitumika kwa uaminifu na kwa uadilifu mpaka uzee, kwa kuwa kilikuwa ni kilio cha mama yake. Na baadaye Mungu akamzawadia watoto wengine watano, akampa kama zawadi. Nini kilizalisha yote yale wakati alikuwa ni mama tasa? Shauku ya moyo wake. Lakini ngoja nizungumze mtu mwingine wa ajabu sana ambaye nitamalizia leo ujumbe wangu kwake. Mtu huyu alikuwa anaitwa Daudi. Huwa nikisoma habari za Daudi haziishi katika maisha yangu. Sura ya 7 ya Samueli wa pili, Biblia inasema, ikawa mfalme Daudi alipokuwa akikaa katika nyumba yake, hapo Bwana alipomstarehesha asiudhiwe na adui zake waliomzunguka pande zote. Sikiliza. Mfalme Daudi akamwambia Nathan nabii, angalia sasa mimi ninakaa katika nyumba ya mierezi, bali sanduku la Mungu linakaa ndani ya mapazia. Shauku ya moyo wa Daudi, yani sanduku la agano likae mahala pazuri. Kila alipokuwa analiona sanduku la agano liko kwenye mapazia, Daudi moyo wako ulikuwa unakereka. Anatamani ijengwe nyumba nzuri kuliko nyumba yoyote ile duniani, nyumba nzuri litakamokaa sanduku la agano. Daudi alikuwa ni mtu wa ajabu. Sura ile ya 22 inasema hivi, Daudi akasema, hii ndiyo nyumba ya Bwana Mungu na hii ndiyo madhabahu ya sadaka kuteketezwa kwa Israeli. Basi Daudi akaamuru wakusanyike wageni waliokuwa katika nchi ya Israeli, akaweka waashi wachonge mawe ili kujenga nyumba ya Mungu. Daudi akaweka akiba tele za chuma kwa misumari ya tarazi za malango na kwa mafungo na ya dhahabu, akiba tele isiyo na uzani na mierezi isiyo na idadi, kwa kuwa Wasidoni na watu wa Tiro wakamletea Daudi mierezi tele. Daudi akasema, Sulemani mwanangu akali ni mchanga bado na mwororo, nayo nyumba atakayojengewa Bwana haina budi kuwa nzuri mno, yenye sifa na yenye fahari katika nchi zote. Kwa hiyo mimi nimeiwekea akiba Basi Daudi akaweka akiba tele tele kabla hajafa. Hakuishia kutoa akiba tele tele. Ile sura ya 28, ukisoma ile sura ya 28 ya Mambo ya Nyakati, kuna kitu cha ajabu sana pale. Sura ya 28 ule mstari wa 11 unasema, ndipo Daudi akampa Sulemani mwanawe mfano wa ukumbi wa hekalu na nyumba zake na hazina zake na orofa zake na vyumba vyake vya ndani na mahala pa kiti cha rehema na mfano wa yote aliyokuwa nayo kwa roho, katika habari ya nyua za nyumba ya Bwana na ya vyumba vyote vilivyoizunguka, ya hazina za vyumba ya Mungu na ya hazina za vitu vilivyowekwa wakfu, na kuendelea na kuendelea. Daudi aliandaa mpaka mchoro, nyumba ile itakaaje. Kwa hiyo akawa anamkabidhi Sulemani, akamkabidhi Sulemani. Sura ya 29 nimeandika hapo, wewe utasoma nyumbani kwako mstari wa kwanza mpaka wa 9. Lakini Daudi akakusanya pesa tele tele ya kutosha. Nilikuwa napiga mahesabu ya fedha tuna dhahabu alizokusanya, acha vitu vingine, miti na nini, fedha tuna dhahabu, nikapata trilioni 440 fedha za Kitanzania kwa leo. Yaani bajeti yetu inayopitishwa na bunge, iliyopitishwa na bunge 22 23, ambayo ilikuwa ni trilioni 41.5. Yaani Daudi alikusanya mara 10 ya bajeti inayofanywa na bunge letu kwa lengo la kujenga tu nyumba ya Mungu iliyo nzuri kuliko nyumba ya aina yoyote ile hapa duniani. Haijawahi kutokea, hata yanajengwa ya magorofa, hakuna gorofa ambalo limewahi kujengwa kwa pesa ambazo Daudi alizikusanya. Shauku yake kubwa, Daudi anataka kuona sanduku la Bwana halikai tena katika mahema, lakini anataka kuona sanduku la agano linakaa mahala pa heshima, mahala pa adabu. Ile shauku, ukisoma ule mstari wa 4, ikawa usiku huo huo neno la Bwana likamfikiria Nathan kusema, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, je, wewe utanijengea nyumba nikae ndani yake? Kwa maana mimi sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile niliyowatoa wana wa Israeli katika Misri hata leo, lakini nimekaa katika hema na maskani mahala mote nilimokwenda na wana wa Israeli wote. Je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyomwagiza kuwalisha watu wangu Israeli, nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mierezi? Basi sasa mwambie mtumishi wangu Daudi maneno haya, Bwana asema hivi, wa majeshi asema hivi, nalikutwaa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu, juu ya Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote mbele yako. Nami nitakufanyia jina kuu kama jina la wakuu walioko duniani. Tena nitawaagizia mahali watu wangu Israeli, nami nitawapanda wapate kukaa mahala pao wenyewe, wasiondolewe, na kuendelea na kuendelea. Ile shauku aliyokuwa nayo mfalme Daudi ikamuinua Mungu, ikamfanya Mungu ashindwe kutulia, kwa sababu shauku ya Daudi ya kutaka ayaone mabadiliko ya makazi ya sanduku la agano linakaa kwenye nyumba nzuri ya fahari ya heshima, lile jambo liligusa sana moyo wa Mungu. Mungu anainuka anatamka mambo makubwa, na Mungu akamjengea Daudi jina, jina ambalo sio la kawaida kabisa. Ni mambo yasiyo ya kawaida haya. Ndio sababu nakuambia usiku wa leo ya kwamba uwe na shauku ya kuona mabadiliko. Usiridhike na hali uliyo nayo.
Daudi hakuridhika kwamba sasa ni mfalme anakaa, ana shauku fulani. Hata mimi nina shauku fulani. Na shauku fulani. Wengine hata wazazi wao hawaokoki au watoto wao, kwa sababu shauku yao maadamu wameokoka wameridhika. Maadamu wameponywa magonjwa wameridhika. Lakini ungejenga shauku ndani ya moyo wako ya kuona unaenda mbinguni na watoto wako, unaenda mbinguni na baba yako, unaenda mbinguni na mama yako na jirani zako na rafiki zako. Moyo wako kwa ndani ukatamani kuona Mungu anabadilisha historia zao, anabadilisha maisha yao, hata kama ni wabaya kiasi gani, hata kama ni wabaya kiasi gani. Lakini anasema shauku yake kubwa, anatamani kuona ndugu zake wanaokolewa. Daudi akafanya jambo hili lililopelekea Mungu akamuinua kabisa, na Mungu akambariki, na akasema hata kama ataondoka kwenye kiti atamuinua viunoni mwake, naye atatawala. Na hata kama angekosea Mungu angemwadhibu kwa fimbo kama baba, lakini ufalme hatamuondolea. Wewe unayenisikiliza, una shauku gani? Unataka kuyaona mabadiliko kuanzia kwako mwenyewe, mabadiliko yako ya kiroho na mabadiliko yako ya kimwili? Una shauku ya biashara nzuri kubwa, au umeridhika tu na biashara yako uliko nako? Una shauku ya kuona watoto wako unaenda nao juu mbinguni, au maadamu uliwashuhudia tu ukaona hawakusikiliza, sasa ni watu wazima, unasema shauri yao bwana, mimi nilishanawa mikono. Uwe na shauku ya kwenda mbinguni na uzao wako. Uwe na shauku ya kuyaona mabadiliko katika maisha yako, katika biashara yako, mabadiliko ya kiroho. Uwe na shauku ya maombi, kuomba kuliko ambavyo unaomba tu dakika 5 10 unapiga usingizi. Uwe na shauku ya kumwona Bwana akijifunua na kujidhihirisha katika maisha yako. Nataka nikuombee. Funika macho yako. Bwana Yesu, maneno haya ni maneno makubwa mpaka moyo wangu unatetema. Shauku ya moyo wangu ni huyu msikilizaji anayenisikiliza, umtokee, ubadilishe huzuni yake kuwa furaha, ubadilishe biashara yake hiyo ambayo inamfanya anaifanya kwa hasara, ubadilishe tabia za watoto wake, tabia ya mume wake, tabia ya mke wake, ubadilishe kabisa yale ambayo yamemnyima amani, yamemnyima furaha ndani ya moyo wake, kama ulivyofanya kwa Bartimayo aliyekuwa na shauku ya kuona. Shauku ya huyu ndugu yangu wewe unaiona kama ulivyoiona shauku ya Zakayo. Wewe ukainua macho ukamuita kwa jina. Wewe unawajua hao wote wanaonisikiliza kwa majina yao, shida zao, vilio vyao, lakini ulikuwa unangojea asikie maneno haya, atetemeke mbele zako, apondeke, anyenyekee, ili wewe umwangalie. Na waombea hawa, wewe uliyemwangalia Hana alipokuwa na shauku ya kuona anazaa mtoto atakaye kutumikia. Mungu, ukaona tetemeko la yule mwanamke na moyo wake na kilio chake usiku kucha, ameacha kitanda, lakini anatamani azae mwana atakaye kutumikia wewe Mungu. Ukampa haja za moyo wake. Huyu anapolala leo, kutana na moyo wake, umuondoe katika machozi haya, ulete mabadiliko kama ulivyofanya kwa mtumishi wako Gideon. Badala ya hadithi alizokuwa amehadithiwa, sasa akayaona mambo hai live katika maisha yake, hadi Israeli wote wakamkamata wakamwambia, tutawale wewe na mwanao. Tenda jambo kwa huyu aliyesikia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Amen.